Bila shaka haujatazama video hii kwa bahati mbaya, bali kilichotuleta hapa ni kuweza kutazama selection za form 1, yani kidato cha kwanza kwa wale wote waliohitimu darasa la saba mwaka 2024, ambapo selection zao zitakuwa ni za mwaka 2025, yani 2025. Hiyo itakuwa ndio muda ambao wataripoti katika shule zao kuanzia ile mwezi wa kwanza Januari, ambapo katika Januari inabidi waweze kuripoti katika shule ambazo watapangiwa. Kwenye jukumu la kuweza kuwapangia sio NECTA tena. NECTA kazi yao ni ishu ya mitihani ambayo tayari wameshakwisha kuimaliza ishu hiyo. Kinachofuata sasa ni jukumu la TAMISEMI ambao wao ni tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hivyo basi tawala za mikoa na serikali za mitaa wao ndio wana majukumu ya kuweza kuwapangia wale wote waliohitimu kidato cha kwanza, yani wale wote waliohitimu darasa la saba kuweza kuanza kidato cha kwanza, ambapo mara nyingi sana sana kwa sasa ambapo tumepata kuona mara nyingi wanafunzi wamekuwa hawaendi mbali sana tofauti na zamani, au ukilinganisha na kidato cha kwanza, kidato cha tano, ambapo mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakihama, na hii yote imetokea mara tu baada ya kuongezeka kwa shule kwenye kata zimekuwa nyingi, hivyo basi inakuwa ni virahisi, hauwezi ukahangaika. Lakini kwa sasa utapata kuona ni namna gani ambavyo selection hizo zimeweza kupangwa kivingine na kinamna yake. Jinsi ya kutazama kikubwa uweze kufuata na mimi mwanzo hadi mwisho, ila tu nikualike kitu cha kwanza, kama ni miongoni mwa watu ambao ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha bonyeza alama ya kengele au bonyeza neno subscribe tu, halafu bonyeza ile alama ya kulike, halafu pia mwishoni au tukiwa tunaendelea kutazama namna gani jinsi ambavyo tunaweza tukatazama. Hivyo basi nakuomba pia uweze kuandika chochote kile hapo chini, aidha unatokea wapi, aidha yupi ambaye unahitaji kuweza kumwangalizia matokeo yake. Hiyo itanisaidia mimi, aidha pale utakapokwama naweza nikakusaidia, aidha umeshindwa kuangalia, unaweza ukadondosha komenti yako chini hapo ukielezea kwamba amemalizia shule gani, alafu mimi naweza nikakusaidia kukuangalizia kama itawezekana, lakini nitajitahidi kikubwa tu ili kusudi niweze kukuona vizuri haraka kwa haraka. Kikubwa uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha bonyeza neno like, halafu andika hapo chini shule aliyomalizia mwanafunzi wako, halafu kisha ukishaandika hivyo itakuwa ni virahisi mimi kuweza kukutazamia ile orodha yote ya wanafunzi wote, alafu kisha na kupatia hapo majibu ya shule ambayo amepangiwa. Iza kama umeshindwa, jinsi ambavyo nitakuelekeza namna gani ambavyo utaweza kutazama hizo selection za kidato cha kwanza. Kama nilivyokujuza, sehemu pekee pa kuweza kutazama ni huku katika upande wa TAMISEMI, ambapo TAMISEMI sasa imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya selection ambapo hii huwa inatoa sasa zile selection aidha za kidato cha tano, aidha za kidato cha kwanza, ambazo ndizo hizi ambazo tunataka kuzitazama. Si kitu ambacho kinafuata kwa sasa, tutaingia katika upande wa browser wewe ambao unaipendelea, aidha ni Chrome, aidha ni Chrome. Chrome hizi ni app ambazo unaweza ukatumia. Hizi ni Chrome, aidha naweza nikasema ni Phoenix au unaweza nikasema kwamba ni Phoenix au Opera Mini. Hizo zote unaweza kuzitumia, mradi tu iwe na kivinjari ambacho kitaweza kutusaidia tuweze kufungua katika upande wa kuingia Google na kuweza kusearch, ili kusudi tuweze kuzipata website za TAMISEMI, ili kusudi iwe virahisi sana kuliko kuandika kwamba ile form and selection, ambapo huenda ikatuletea majibu ambao ni tofauti na yale ambao ni ya uhakika, ambapo ya uhakika sehemu pekee inapatikana katika upande wa TAMISEMI, ambao wao ndio wana jukumu la kuweza kuwapangia. Sasa tuendelee, ambapo tulikuwa tumeishia kwenye upande wa kuweza kutafuta kivinjari, yani ile browser ambayo wewe utaitumia kuweza kuingia. Kama unatumia kompyuta unaweza kutumia Opera Mini au ukatumia Chrome au ukatumia eXplorer au ukatumia Bing, popote pale unaweza ukapita ili kusudi kuweza kutazama. Kama unatumia simu na unanitazama sasa hivi unatumia simu, basi ni virahisi tu. Simu nyingi sana zenye mfumo wa Android au iOS au zote za Apple au simu zote zile, mara nyingi sana ambayo ina Google, mara nyingi huwa zina mfumo wa kuchukua app kama Chrome, zinakuwa ni automatic zipo kwenye simu, na kuna app mbalimbali ambazo unatumia, ila cha msingi ni Google. Google lazima iwepo katika simu yote, kikubwa uweze kuingia katika sehemu ya kuweza kusearch. Basi ukiingia kule itabidi uandike selform.tamisemi.go.tz utaweza kupata, au moja kwa moja unaweza ukasearch form 1 selection. Halafu kisha kitu cha kunoti ni kwamba pale utakapotazama itatakiwa uangalie vitu vya muhimu. Cha kwanza unatakiwa umeandikiwa mwaka Wewe umeandikiwa mwaka F selection za kidato cha kwanza 2025. Alafu pia ukijaribu kucheki katika upande wa maneno madogo sana ambayo yako pale, yao yameandika tamisemi.go.tz. Hapo itakuwa ni virahisi wewe kuweza kutazama kama unavyoona inavyoonekana hapo kwamba ni TAMISEMI form 1 selection za kidato cha kwanza 2025. Basi ukitazama hapo utapata kuona namna gani jinsi ilivyo, na kisha hapo itakuwa ni virahisi, ambapo sasa tutafungua. Tukishafungua itatupeleka moja kwa moja sehemu pekee ya kuweza kutazama jinsi gani ambavyo wewe ulivyo. Sehemu itakayofuata ni ya kuweza kuona kwamba aidha unachagua mkoa, ambapo mkoa hapo tunaangalia zile shule ambazo wewe amemalizia. Ukiangalia sehemu alipomalizia, basi itakuwa ni virahisi kwa kuweza kutazama moja kwa moja, ambapo ukifungua sasa kwenye ile sehemu ambapo kwenye mkoa, alafu kachagua na wilaya aliyomalizia, alafu kisha ukimaliza kuchagua wilaya aliyomalizia, kipengele kinachofuata ni unaenda katika upande wa kuweza kutafuta kuangalia shule yenyewe au hata wilaya tu. Kisha pale unaweza kaona na ikakudirect moja kwa moja. Hapo utapata kuona jina la mwanao ambalo lipo, aidha ni wewe mwenyewe unaifuatilia, ni virahisi sana. Utaangalia pale, utakuta kuna majina yako pale, watakuonyesha shule uliyomalizia, alafu kisha shule ambayo wewe umepangiwa ambayo unaendelea. Ukibonyeza hapo pia utapata wasaa kuweza kutazama your instruction, kama kuna uwezekano, kama wameiweka watakuwekea hapo, kama hawajaiweka basi huenda aidha zinatumwa kwenye shule moja kwa moja, lakini muda pindi tu your instructions zitakapotoka itakuwa ni virahisi. Lakini cha muhimu kwanza ni kujua umepangiwa wapi kusudi uweze kujiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya form 1, kwa ajili ya kwenda kujiunga na form 1. Aidha shule uliyopangiwa ni aina gani, wewe unapenda ipi? Aidha uanze kufanya michakato za kuweza kufanya harakati za kuweza kutafuta TSM 9 katika ile shule ilipopelekwa, ili kusudi uweze kuhangaikia namna gani ambavyo utaweza kufanya uhamisho. Hii inategemea na sasa, ila kama unataka kusoma hapo basi ni rahisi tu katika shule hiyo unasubiria instruction itoke, alafu kisha unaangalia sare na baadhi ya vitu. Siku ya kuripoti ni shule zitakapofunguliwa 2025 katika muhula wa masomo wa mwaka 2025 ndipo ambapo shule zitakapofunguliwa kwa kidato cha kwanza. Kumbuka matokeo ya darasa la saba tayari yameshakwisha kutoka. Hivyo basi kama yameshakwisha kutoka, kinachofuata ni instruction, baada kinachofuata ni selection, baada ya selection ni instruction. Instruction ambazo baada ya hapo sasa ni kwenda kuripoti kisha kuanza masomo. Kwa hivyo basi kama hii miongoni mwa wewe unayetazama, na kutakia masomo mema katika shule ambayo utapangiwa, huku nikikujuza kwamba sisi wote huko tumesoma form 1 tumepita huko, form 5 tumepita, form 6 tumemaliza, na sasa tupo katika level zingine ambapo bado tunapambana juu ya elimu. Ni kwamba elimu haina mwisho, inabidi tuweze kupambana kuweza kupambania namna gani itakavyokuwa. Kitu cha muhimu ni kwamba kama mmefika hapa katika video hii, na kwamba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha dondosha comment yako, niseme asante kuweza kuona mimi sina la ziada.